هذا بلاغ للناس، هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. الحضور الكريم والجمع المبارك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, kutuwezesha kuja katika mazoezi, na alhamdulillah leo tunafikia katika kilele cha darsa yetu au funzo letu la kaifiyatul ghusl, tukionyesha amalia leo kwa vitendo. Ndugu zangu Waislamu, tuelezea kuhusu sababu ambazo zampelekea Muislamu aoge janaba. Walillahi alhamd, sababu tano. Leo inshallah tutakwenda kuanza jinsi Muislamu anafaa kuoga janaba. Jambo la kwanza ambalo Muislamu awe nalo ni nia, na nia mahali pake ni moyoni. Husemi na waitu ala. Madamu wewe ushatuka ya kuoga janaba, basi unatia nia kuna kuja kuoga. Jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu ni nia. Jambo la pili, utaingia chooni. Tuna hapa ndo choo chetu. Utapiga bismillah nje ya choo. A'udhu Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, nje ya choo. Alafu utaingia ndani ya choo ndugu zangu Waislamu. Jambo la kwanza, utaosha mikono yako. Utaosha mikono yako kando. Step ya kwanza. Step ya pili, utaosha sehemu yako ya siri. Sehemu yako ya siri ambapo kumetoka manii kama yale au sababu yote ambayo kupelekea wewe ukatokwa na manii au ukawa katika hali ya lazima uoge janaba. Kwa hivyo utachuchumaa, au kama kuna shawa au kama ni kopo na ndoo, popote hapo iko kulingana kwako nyumbani. Kwa hivyo utaosha sehemu zako za siri vizuri. Utamwaga maji pale, utaosha vizuri sehemu yako ya siri kama ile, usafishe vizuri. Hiyo ni step ya ngapi ndugu zangu Waislamu? Ya pili. Baada ya step ya pili utatawadha udhu wa swala. Ule ule udhu wako wa swala. Kwa hivyo kama ni kopo utateka, kama una mfereji utafungua mfereji. Na mikono yako tumesema iko misafi, ushaiosha, sio? Tayib. Utaanza kutawadha udhu wako wa swala. Janja mara moja moja au mara mbili au mara tatu. Kwa hivyo nishasukutua, nishaingiza maji puani, uso. Uso vizuri kama swala. Wenye ndevu pia uso mara moja, mara mbili au mara tatu. Mkono wako wa kulia mpaka kwenye sukusuku mara moja, mara mbili au mara tatu. Mkono wako wa kushoto mara moja, mara mbili au mara tatu. Alafu wapi? Kichwa chako, sawa, na masikio kwa mara moja. Maji hayo hayo. Bado ndugu zangu Waislamu, bado miguu, sio? Kaosha miguu yako kama vile vile swala. Hapo kwenye kongo mbili za miguu, mguu wako wa kushoto. Katika riwaya nyingine, wengine miguu wanaiacha mpaka mwisho, wanaosha mwisho baada ya josho. Ni sawa, Mtume alifanya zote mbili. Taib, ushamaliza nini? Kutawadha udhu wako wa swala, ndugu zanguni Waislamu. Sasa inafuata nini? Inafuata kuosha kichwa. Kuosha kichwa chako. Kwa hivyo utachoka teka maji na kichwa. Wale wanawake ambao wamesonga wanafaa wafanye nini? Wafungue nywele zao. Naam, ambao wametoka katika hedhi, wametoka katika nifasi, wafaa wafungue nywele zao. Ama katika josho la janaba kutana na mke na mume, si lazima wafungue nini? Nywele zao, kwa sababu itakuwa taklifu, itakuwa anafungua mara ngapi? Kuna wengine wanakutana na wake zao zaidi ya mara moja kwa siku. Kwa hivyo kutoka katika hedhi au nifasi lazima afungue, afumue zile nywele zake. Kwa hivyo baada ya kutawadha utaosha kichwa chako. Utakiosha vizuri mpaka maji yaingie kwenye bashara, kwenye nini? Kwenye ngozi. Kwa hivyo utaosha mara moja au mara tatu. Mara moja au mara, maji kisha yameingia chini ya nywele. Hiyo mara tatu.
Kuna wale ambao wanaoga alafu maji yanarudi katika kama ni nini? Kama ni ndoo. Haina shida ndugu zangu Waislamu. Hadithi imekuja Mtume sallam alikuwa akioga na mke wake Aisha wakipigania yale maji ya nini? Ya kuoga janaba. Kwa hivyo haina wasiwasi, maji yakirudi haina shida, hayajisiki. Sasa ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo unaanza sasa kuosha sehemu yako ya mwili ya upande wa kulia. Kama una sabuni utapaka sabuni, kama huna utaoga bila sabuni. Kwa hivyo upande wako kulia uko wapi? Upande wako kulia uko huku, sio? Utaanza kuosha upande wako wa kulia kuanzia kichwa. Uhakikishe maji yamefika kila mahali. Kuna wale watu ambao wana milioni minene, ana nyama nyama, umake sure zile nyama unazifungua kama unazo, maji yaingie wapi? Yaingie kote. Na huku unajisugua pia. Huo ni upande wa kulia. Unaosha upande wako wa kushoto vile vile, unaanza juu, unaosha, unasugua. Naam, namna hiyo, pasi na kushika sehemu yako ya siri, kwa sababu ushafanya nini? Ushatawadha. Usipogusa josho ile unaweza kufanya nayo nini? Kuswalia nalo, kwa sababu ushafanya nini? Ushachukua udhu. Wakati wa kuosha usiguse tena sehemu yako ya siri, kwa sababu ushaiosha mwanzo. Lakini katika kujisugua, ukijigusa tena itabidi ufanye nini? Utawadha kama uenda kuswali. Kwa hiyo sasa ushaosha kulia, kushoto, sasa osha mwili wote mzima, ndugu zangu na Waislamu. Kwa hivyo utaanza kumwaga maji kuanzia katikati. Unajisugua kabisa. Unasugua kabisa. Unahakikisha maji yameingia mwili mzima. Tumesema al-ghuslu ta'mimul jasad bilma'i at-tahur. Kwa hivyo kama ndugu zangu Waislamu, hapo ushamaliza kuoga josho lako la janaba kulingana na zile sababu tano ambazo kupeleka wewe uoge josho la janaba. Kama hujagusa sehemu zako za siri, unaweza kwenda kufanya nini? Kuswali na josho hili hili la janaba, ndugu zanguni Waislamu. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu. Kama kuna swali lolote ambalo hujaelewa, swali lolote. Naam, Muhammad.
Wakati wa kupitisha sabuni ndo wakati ushamaliza, ndo sasa naoga kama kawaida na sabuni,
Naam. Weza oga mwisho kama kawaida, ama hivi hivi kuoga ukamwaga sehemu yako ya kulia ukapaka sabuni, ukamwaga sehemu yako ya kushoto ukapaka sabuni, alafu josho la mwisho la tatu ukatoa ukapaka sabuni, haina shida, ima sabuni au bila sabuni.
natoka na mwaga tena.
Swali lingine ndugu zangu Waislamu.
Tatu, kama ni maji kutoka kwa shawa, kwa katikati ama utasongea hivi kulia, usongea kushoto, usongea katikati.
Naam. Kama nataka kwa shawa. Ahsan, swali zuri. Kama maji ya shawa, hili ni maji ya kopo. Kama maji ya shawa vile vile utafungua maji yako, utatawadha kando vile vile kama kawaida, kama kuna nini mfereji. Alafu kama ni shawa utajiposition yani. Maji utaanza na kwa mikono yako kwa ishara kwa unaosha upande wa kulia, alafu ishara kwa upande wako wa kushoto, alafu ishara upige kabisa maji yote katikati mwili mzima. Naam.
Sasa ikiwa ushatawadha na upo waoga wewe na mke wako, alafu sasa ile kuoga mwagusana na mshatawadha, kwaje?
Naam. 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 Kama unaoga wewe na mke wako, kama unaoga, swali zuri ndugu zangu Waislamu, kama unaoga wewe na mke wako ni sunna.
Karango.
Mtume Muhammad ilikuwa akioga na nani? Na Aisha pamoja katika chombo kimoja, ndio akasema maji hanajisiki, akirudi haina shida. Utapata watu wameweka ndoo huku na yeye yuko huku, anacheka maji hapa, alafu anakuja kuoga ili maji asifanye nini? Yasirudi pale, anajipa tabu. La, hapo hapa na shida. Swali ni kama oga na mke wako alafu mushikane. Taib, ukimshika kwa shahwa, kwa matamanio, ukazidi kutoa vitu vingine, basi hapo utakuwa umeharibu lile josho. Lakini ukimshika kwa mahaba, kumshika na utoki na vitu vingine, basi haina shida. Kuna wengine kumshika tu anafanya nini? Anamaliza. Kwa hivyo utakuwa waoga warudi, waoga warudi. La, kwa hivyo kumshika mke haina shida. Uweza mshika na udhu, uweza mshika ategemea na matamanio au pasi na matamanio. Ukimsugua mke wako haina shida, mtaoga utamsugua, la ba'sa la dhalik. Sawa ndugu zangu Waislamu. Naam.
Katika ile kuoga ukampiga busu na huku ushatawadha, sasa wafaa kuswali na ile udhu ama?
Naam. Naam. Tayeb, swali zuri ndugu zangu Waislamu, umeoga mke wako akampiga busu. Mtume wa sallam alikuwa akibusu wake zake.
Kule kupiga busu yategemea na vile mtu ambao anahimili zile shahawa zake. Naam. Kwa hivyo ukimbusu mke wako na hayathiri shahawa la nini na una udhu, uweza mpiga busu na ukatoka na ukafanyaje? Ukaswali, la basa. Lakini kuna wengine shahawa zao ziko karibu, ukimpiga busu shamaliza kila kitu, shaharibu. Sasa hapo utaomba usimpige busu shekhe, kaswali kwanza, alafu uje umpige busu mke wako. Swali lingine ndugu zangu Waislamu. Naam, swali lingine.
Swali mawili sasa.
Naam.
Swali la kwanza, kama ni vile kama uchukua udhu, uamue ule mguu usiuoshe, uoshe na right na left, yani uchanganye muosho wa right na left kama vile osha mguu kabisa.
Naam. Naam. Naam, hadithi zilizokuja katika al-ghusl, ima miguu uiharishe uoshe nani mwisho, sawa? Hiyo kuosha hivi na hivi la, utaosha miguu ima katika nini? Katika udhu, au utaacha miguu ufanye nini? Uoshe mwisho. Alafu kujisugua, ukitia maji fanya nini? Usugue vizuri, maji yaingie kila mahali katika mwili wako. Sasa ndio swali la mwisho. La mwisho. Naam.
Je, ushaanza kuoga ile janaba, kitu bado haijashuka, kwa vile vile ukimaliza kuoga ikiwa ni ile kitaa bado yatoa toa, itakuwa janaba lako lishaisha, ile ushamaliza
Naam. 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 Naam, naam. Utafanya bidii ujikohoze, ujikamue ili kila kitu kifanyaje? Kitoke, ukojoe. Naam. Lakini kama bado shahawa ziko na bado network iko, itabidi uhakikishe kuwa kila kitu kiko sawa. Ubainishe baina ya manii na madhi na wadi. Tulisoma darasa hiyo ilikuwa huku. Tafuta video hizo mtapata inshallah. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala rasulillahi al-amin. Barakallahu fikum wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.